Jambo ndugu mtazamaji wa Tanganyika TV, matumaini yangu upo salama popote pale ukiendelea kutufuatilia kama tunaona siku ya leo tukiwa kwenye msafara ya Mheshimiwa William Amuri Yakutumba, na hapa ni kwenye kijiji ambacho kinaitwa Kateka. Labda nikumbusha kwamba hapa kunafanyika salongo na salongo hii ni Jemedari William Amuri Yakutumba ndio ameitisha raia yote ya Sebele, Kasaka na sehemu zingine ili kuangalia jinsi gani ya ukarabati hii barabara, kwa sababu tukiangalia ndio barabara ambayo raia ambayo inatoka Sebele ndio inapitia hapa kwenda Kikonde, na nikumbusha kwamba Kikonde ndio ambako kunapatikana centre ya formation ya kijeshi ama iza kwa Kiswahili wanasema fasi ya mafunzo ya kijeshi. Na hapa kusema kweli kulikuwa kunaharibika sana, ili gari itoe chakula Sebele, itoe chakula Baraka, inakuja Sebele, ikifika hapa ni lazima izame. Na baada ya hapo mzee aliitisha kikao, na kwa sasa raia imeitika wito wa mzee na inafanya kazi. Imeshafanya kazi nyingi kuanzia huko mbele kuja mpaka hapa wanasimamia hapa, na bado huko juu huko wanaendelea kukarabati ili kuangalia jinsi gani magari zitakuwa zinapita hapa, hata wale waendesha pikipiki yani wa montage wao wanapita vila kusumbuliwa na matope vile vile, na kuangalia kuna mashimo shimo, unaona mambo kama nayo, na raia kabisa imetika wito wa mzee, wako hapa wanapambana usiku kucha ili kuangalia jinsi gani ya kumaliza kukarabati hii eneo ili magari ambayo zitakuwa toka huko zinaleta chakula huko Kikonde ziwe zinapita hapa bila bugza yoyote. Sisi kama Tanganyika TV tuko hapa sehemu ya tukio, na kama unavyoona nyuma ya kamera, raia wanasomba majiwe, wanaitia sehemu, wengine wanafyeka miti ili kuangalia jinsi gani ya kunenepesha hapa kunenepe, ili gari ziwe zinapita bila shida yoyote. Sisi tutakwenda kupiga story mbili tatu na raia ambayo yuko hapa inafanya kazi ili kujua wao kama wao walipokea namna gani hii kazi ambao wanaifanya kwa sasa na neno gani wangependa kuambia Mheshimiwa Iho William Amuri Yakutumba. Tutakwenda kupiga story na raia yote vile vile na wakubwa ambao wanasimamia wa montage wako hapa, kwa sababu tukiangalia Sebele kwa sasa hakuna kazi, wako hapa wanafanya kazi hapa kuangalia jinsi gani ya kukarabati hii barabara. Hii Tanganyika TV, tunakupenda wewe ambao unanunua bando ili kutufuatilia. Usahau kushare, kulike na kusambazia wengine ili wapate habari za uhakika.
Kwa jina naitwa Asumani Marco, kiongozi wa ACPMT Axe Sebele, president wa Motari.
Na leo tunawaona hapa, labda watu wangependa kujua kwa nini mko hapa.
Mbo si tumefika hapa kwa niaba ya mgini kuja kushuhudia na kuja kuwakilisha wa motare hapa kwenye Salongo na kuaminisha kama na sisi tunapenda maendeleo ya nchi yetu au mgini wetu wa Sebele.
Na tunaona hapa raia iko kwa wingi, tukiangalia raia Sebele, Kasaka wote wako hapa. Ilikuwa namna gani mpaka wanajikuta hapa?
Sawa, kama umeona watu ni wengi hapa ni kwa maendeleo ya nchi yetu pamoja na mgini wetu au pamoja na barabara yetu ya kwenda Kikonde.
Ndiyo.
Tunapenda sana maendeleo ya mgini wetu, ndio maana watu wamekuja kwa wingi sana. Kwanza nashukuru sana kwa kuona kama hata wamontari wako hapa wamefunga kazi zao na kuja kushuhudia na kuja kufanya kazi kwa maendeleo ya kuchangia kabisa, wamechangia maendeleo ya nchi pamoja na mgini wetu wa Sebele, kwa sababu barabara hii ni lazima sana kwetu na inawakilisha senta yetu ya formation ya wazalendo.
Ndiyo. Kikonde.
Antuka tunashukuru sana kwa kuona hata wamotari wameacha kazi na watu mbalimbali wameacha kazi zao ili kuja kufanya kazi ya Salongo. Ndio.
Na nani ambaye alitoa wazo ya raia kuja kufanya kazi hapa?
Mbo kwa ng'ambo yangu mimi naweza sema hivi, mbo mwanzilishi wa mawazo haya ni chef de formation, kama vile mwakilishi wa formation anaitwa General Yakutumba, na aliwakilisha pamoja na chef de village pamoja na chef de secteur pamoja na chef de groupement.
Ndio. Ndio.
Wanajua Salongo hii ni ya muhimu sana kwao. Ndio maana watu wengi wamekuja kwa wingi sana na kuja kufanya kazi hii, kwa sababu sisi wote tumeacha kazi zetu na kuja huku kuwakilisha na kuja kufanya kazi hii ili tuchangie maendeleo ya mgini wetu wa Sebele pamoja na Kikonde kwa jumla.
Labda kwa wale ambao wanatufuatilia sasa kupitia Tanganyika TV wangependa kujua hapo nyuma hii barabara ilikuwa na watesa namna gani nyinyi wa Montare?
Hii barabara ina mateso mengi sana, ina mateso sana.
Kwa sababu sisi wa Montare tunateseka sana, mpaka wameshaipa jina inaitwa barabara ya Masala Hela. Ukisikia Masala Hela, yani waabiria wanapanda na wanashuka, wanapanda wanashuka, inaitwa Masala Hela, Masala Hela. Ndio hivyo, kwa sababu hiyo kanuni ya Masala Hela imekuwa kama tusi kwetu, ndio tumeamua kuacha kazi zetu zote na kuja huko, ndio ili tusafishe, tuone kama tunaweza rekebisha kabisa barabara, waabiria wasio wanashuka sana.
Na kwa sasa hatua unaona namna gani hatua?
Ndio hatua naona kwa haya majiwe ambayo tumemwagia mwagia hapa ni afadhali paraporo ya vile gisi ilikuwa. Ndio naona ni afadhali kidogo. Kuna nafasi ambayo tulikuwa tunashusha watu, ila kwa sasa tutapita nao vizuri. Ndio
Labda neno gani ungependa kuambia Mheshimiwa Iho wetu William Amuri Yakutumba, ungependa kuambia nini kuhusiana na ile ambalo analifanya kwa sasa?
sawa. Mimi kama kiongozi wa Motare, kufatana gisi njia ilivyo, ningemuomba hivi atume malalamiko kwenye serikali, kwa sababu wananchi hawawezi weza wenyewe kwa mikono. Wangeomba hata vile vyuma ambavyo vinahusika na barabara. Ndio.
Labda kwa wale raia ambao hawakufika siku ya leo, labda ungependa kuambia nini?
Sasa waraia ambao hawakuweza kufika hapa, kuna wamoja ni wapuuzi na wengine wao wamezingwa na shida mbalimbali, ila naweza kuwaomba siku ya Jumamosi ingine waje hapa, waje kufanya kazi kama jinsi tulivyokuja sisi. Ndio.
Kwa kumalizia malizia, kipi ungependa kuzungumza?
Kwa kumalizia, mimi naomba wananchi ambao wamefika hapa wawe na moyo kabisa wakuja siku ingine ili tuweze kuendeleza barabara yetu, ila namba moja wetu asisahau kutuma malalamiko yetu kwenye serikali ili kesho kesho yake tupate magari ambayo yanaweza kuja kutusaidia, kwa sababu si wananchi hatutaweza kabisa.
Mimi naitwa Elema Mkombi Jacques.
Elema,
Elema Mkombi Jacques.
etia mic hapa kwa sababu sauti ingie vizuri.
Elema Mkombi Jacques.
Leo tunakuona hapa, labda tungependa kujua kwa nini uko hapa.
Niko hapa ajili ya salongo ya usisimiaji juu ya mzee.
Na ilikuwa namna gani mpaka wewe ukakuja hapa?
Ilikuwa kususumiji, tunasusimiwa na mzee kwa kukia kutumika salongo gisi tutengeneze njia yetu ya kutufasilite kufika maeneo ya Kikonde.
Kikonde. Na inakuwa siku ngapi mnafanya hii kazi?
Ndiyo.
Siku ngapi hivi?
Hii ni mara ya pili tunafika hapa kwa kufanya kazi.
Na hivi mnakuwa na hatua gani?
Hapa tunakuwa na hatua ya mzuri juu fasi zimwaza shimo shimo zishafunikiwa, tunafyeka na tunatia majiwe.
Ndio.
Fasi za gari zinazamazama tulishatia majiwe, basi tunatumika vizuri.
Tunaona mmemsapoti mzee jemedari Komando Hero wa Fizi na wa Uvira pia. Labda neno gani ungependa kuambia mzee William Yakutumba?
Bo, ningependa kuwaambia waendelee kwa hii maendeleo, waendelee zaidi sana kutusisimiza sie kwa kutuhimiza kwa kutumika kazi. Ndio.
Labda kwa serikali ungependa kuiambia nini serikali pia na?
Bo, ningependa kusema kwa serikali ijitahidi nayo kwa kutupongeza kwa hii kazi, ili basi tufanye tuboreshe mazingira mazuri.
Ndio.
Kwa majina naitwa Amadi, mimi ni mkaji wa Sebele.
Na leo tunakuona hapo ukiwa na kipawa unafanya kazi, labda ilikuwa namna gani kwa upande wako mpaka ukajikuta hapa?
Kwa malengo ya kufika hapa, sisi ni wakaji wa Sebele na tumeridhika kwa hii hali, kwa sababu barabara ilikuwa inaharibika sana, kuharibika kabisa.
Ndio. Kweli.
Tumeshukuru kwa kazi ya mzee Amuri William Yakutumba kwa kutufikisha hapa, tumeshukuru sana.
Na hivi mshakuwa kwenye hatua gani? Kwa sababu tukiangalia mkwanza leo
Hatukuanza leo kwa sababu wiki ya pili hivi sasa.
Wiki ya pili sasa hii.
Kwa hiyo wiki tulitumika na hii sasa tunaona kazi inaenda vizuri tena.
Na hapa tuko wapi?
Hapa tuko mji wa Kateka.
Yala tungerudia kwenye ile swali hii njia inajielekeza wapi?
Hii inajielekeza Kikonde.
Kikonde. Na hapa ndio kwenye mtu ambaye anatoka Sebele anapitia hapa mpaka Kikonde.
Ndio hivyo. Yeah.
Na hapo nyuma hali ilikuwa namna gani hapa?
Hapa nyuma hapa hali ilikuwa mbaya sana. Kwa sababu hapa kulikuwa napita hata pikipiki au kulikuwa napita gari wala hata baskeli ilikuwa napita.
Kweli.
Lakini kwa sasa hivi pikipiki zinapita, magari zinapita. Hapo tunashukuru kwa mzee kufanya jitihada.
Na labda serikali ungependa kuiambia nini?
Serikali yetu inatuachia nyuma sana. Na serikali yetu, na ndio maana sisi wa raia wa Sebele tunalalamika sana kwa sababu Hii njia raia sio kutumika hii njia, ila serikali ndio ingefanya jitihada ya kutumika hii barabara.
Ndio.
Na kama tunatumika hivi kuona sio raia wenyewe tunahangaika sana. Kwa mzee Gisa alikuja kufanya kikao Sebele, waraia walirizika sana.
Tunakushukuru kwa muda wako.
Asante.
Habari za muda huu mpendwa mtazamaji wa Tanganyika TV. Kwa jina naitwa Suzana Mbokile, natokea kitengo cha biashara na manunuzi hapa Tanganyika TV. Nipende kuchukua fursa hii kukukaribisha hewe mfanyabiashara kutangaza biashara yako pamoja nasi. Maana katika ulimwengu huu wa sasa, media kama Tanganyika TV ndiyo mahara pekee ambapo unaweza kukuza na kuendeleza biashara yako. Haijalishi ni biashara ipi unayofanya, ina mtaji mkubwa au mdogo. Tanganyika TV inaweza kukuweka karibu na wateja wako na kukuza manunuzi ya bidhaa zako unazouza. Hebu fikiria, hata vikundi vya maendeleo tunawezaje kuendelea bila kujitangaza? Karibu utangaze nasi, hewe mfanyabiashara, mjasiriamali, mwanamuziki, wanasiasa na wengine wote, karibuni sana sana sana. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba zetu za ofisi zilizopo hapo chini. Hata kama una matangazo, Tanganyika TV tunaweza kukutengenezea kwa sababu tuna wafanyakazi na madirekta wabobezi waliobobea katika shughuli za video production na graphic design.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.